My friend, huku mtandaoni unaweza kumwonea wivu mtu unayestahili kumwonea huruma. Kuna maisha halisi na maisha feki ya mtandaoni. Huwezi amini, kuna watu wanajishindanisha maisha yao halisi na mtu anajiposti mtandaoni. Wanabaki kujitia stresi ukihisi mwenzako ameyapatia maisha. Unadhani yeye haumizwi na mapenzi kwa sababu tu ya posti zake za mtandaoni anavolinga na bebi wake? Sicheki kama mazuri, ila amini hili nalo inakueleza. Si kila kinachopostiwa mtandaoni kina ukweli. Unapolipokea jambo kutoka mtandaoni, litafakari kwanza lisije likawa sehemu ya kuharibu maisha yako, kuumiza na kukuchanganya. Huku wenzako mtandaoni huondoa stress zao tu, wanajifariji kwa kuishi maisha ambayo sio yao, hawajafikia. Ukija kuwatazama uhalisia, ndipo utagundua maisha mtandaoni wanayofanya ni dreaming na maisha yao halisi ndio tafsiri ya vile walivyo. Hivyo wewe usitake kuchukua maisha yako halisi ukapeleka kwenye ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa dreaming, watu ambao wamelala bado wanaota. Itakuumiza sana. Utakutana na kila aina ya adui, utakutana na kila watu wenye kukatisha tamaa, utakutana na kila mtu ambaye wewe umuhitaji kwa maisha yako ndio atakuja. Huku wenzako tunavimbiana, sasa wewe njoo vibaya, upigwe za idadi bila gadi. Kuwa makini na maisha mtandaoni na usijaribu kuyachanganya na maisha yako halisi. Mr. Funguka, Mr. DOD. Tufollow pale Instagram Funguka na Mimi